Tactical genius, pengine hivyo ndivyo unavyoweza kusema kuhusiana na kile ambacho kocha Fadlu Rahman Davids almaarufu kama Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, kocha wekundu wa Msimbazi Simba, aliyewezesha klabu yake wekundu wa Msimbazi Simba leo hii kupata ushindi safi, ushindi mnono wa mabao 3-1 dhidi ya wageni. Nani hao? Ni Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya, katika mechi ya pili ya marudiano ya kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Na hivyo Simba mnyama kwa mara ya sita mfululizo kwa mara ya sita katika miaka hivi karibuni wanatinga katika hatua ya makundi kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Lakini ninaposema mara ya sita najumlisha na vipindi ambavyo walifuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba mnyama wameendelea kuonyesha ubora wao kuwa miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika baada ya ushindi huo wa mabao 3-1 na hivyo kwenda katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Mabao hayo ya Simba yalitokana na comeback ya nguvu iliyofanywa na wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni matokeo ya mbinu za kiufundi za mwalimu Fadlu Davids katika kujibishana, katika kuulizana maswali ya kimbinu na kocha mwenzake wa Al Ahli Tripoli, yeye ni Shukri Al-Qata. Kwa sababu inakumbukwa vizuri, Simba walianza kutanguliwa kwa bao la dakika 17 lililowekwa wavuni na Agustinho Mabululu, mchezaji wa kimataifa kutoka Angola, nyota wa klabu ya Al Ahli Tripoli, aliyefunga bao hili, ikiwa tunasema ni against the play, kwa sababu lilifunga bao hilo katika dakika 17 kutokana na kujichanganya kwa safu ya ulinzi ya Simba. Mabeki wakati wa Simba kina Che Malone Fondoh, Abdurazak Hamza walipofanya makosa na hatimaye Mabululu akawaadhibu kwa kufunga. Lakini ilikuwa ni against the play, kinyume na mwelekeo halisi wa mechi, kwa sababu ni katika kipindi ambacho Simba ndio walikuwa akifika zaidi katika lango la Al Ahli Tripoli, lakini katika mara chache walizofanya wageni Al Ahli Tripoli wakapata bao hili na hivyo kuchanganya umati wa mashabiki waliofika kwenye uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuiunga mkono Simba, kwa sababu inafahamika katika mechi iliyofanyika kule nchini Libya, jiji la Tripoli, mechi ya kwanza iliisha kwa suluhu mabao 0-0. Sote tunakumbuka vizuri. Maana yake nini? Kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF, leo hii Al Ahli Tripoli walikuwa wakihitaji sio tu kupata ushindi wowote ili wasonge mbele, bali pia sare yoyote yenye mabao ilikuwa inawahakikishia kusonga mbele kwa sababu ya faida ya bao la ugenini. Lakini wangetoka suluhu, wangekwenda kwenye mikwaju ya penalty ambazo hazina mwenyewe. Ili Simba isonge mbele ilikuwa haihitaji kitu kingine, ni ushindi tu. Sasa kutangulia kwa bao hili maana yake tayari kuliwapa ganzi baadhi ya mashabiki wasio na imani ya kutosha. Lakini kwa mwalimu Fadlu Davids na kikosi chake, kumbe hilo alishalifanyia kazi kitambo, kwamba namna gani kisaikolojia waendelee kutekeleza mipango kazi yao hata pale wanapotanguliwa. Na hiyo inaonyesha tunazungumzia maturity, yani kukomaa haswa kwa kikosi kifikra. Kwa sababu gani? Simba waliendelea kucheza vyema licha ya kuwa nyuma kwa bao hili la dakika 17 ambalo pengine ilipaswa kuwatoa mchezoni, na matokeo yake katika dakika ya 36 Kibu Dennis Prosper, ambaye yeye ndiye mchezaji pekee aliyeanza kikosini leo hii kati ya wale walioanza katika mechi ya kwanza iliyoisha bila bila kule jijini Tripoli nchini Libya, alianza kikosini kwa kazi maalum aliyotumwa na kocha Fadlu Davids, ikiwa ni mabadiliko ya kuboresha kikosi chake kimbinu katika mechi hii, akamlipa kwa kufunga bao zuri. Ilikuwa ni attempt ya tiktaka, wenyewe tunafahamu vizuri, na mwishowe mpira ukaenda wavuni kuibua shangwe na nderemo na vifijo kwa mashabiki maelfu waliofurika kwenye uwanja Benjamin Mkapa na mamilioni wengine wa Tanzania waliokuwa wakifuatilia matangazo mubashara kupitia chaneli za Azam Media. Lakini hiyo haitoshi, katika dakika ya 61 Simba wakaandika bao la pili. Hili lilifungwa na Lionel Ateba Mbida akiwa ametumia vyema makosa yaliyofanywa na mmoja wa wachezaji nyota wa Al Ahli Tripoli, mgongoni namba 24 Murad El Hedhli, mchezaji mzoefu mwenye umri wa miaka 33 ambaye kufikia muda huu alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walijikuta kutokana na moto ulikuwa ukipelekwa na Simba mfululizo akifanya makosa hayo, akirudisha mpira ambao ulinaswa na Lionel Ateba Mbida, alikuwa kwenye kiwango bora na kuweka wavuni. Bao hili lilifanya mechi iendelee kuwa na mabadiliko ya kimbinu katika kila nyakati. Kwa sababu gani? Al Ahli Tripoli wakafanya mabadiliko ambayo yaliwafanya wawe wakishambulia zaidi. Wakati huu Simba, kocha Fadlu Davids naye akafanya mabadiliko kuhakikisha kwamba timu yake inakabiliana vyema na mashambulizi kutoka kwa Al Ahli Tripoli. Matokeo yake ni nini? Katika dakika ya 90 plus 90 plus 2, dakika ya 90 ongeza mbili za nyongeza za mwamuzi kufidia muda uliopotea kwa sababu mbalimbali, ndipo Edwin Charles Balua aliyekuwa ameingia katika kipindi cha pili akahitimisha msumari wa mwisho kwenye jeneza la Al Ahli Tripoli kwa kufunga bao la tatu itokanalo shambulizi la kushtukiza, shambulizi la kujibu ambalo wachezaji watatu wa Simba walikuwa wakiliendea lango hilo la Al Ahli Tripoli. Balua akamaliza kazi kwa kufunga bao la tatu ambalo mwisho wa siku lilipa ushindi Simba wa jumla ya mabao 3-1 katika mechi zote mbili na kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe hadi kufikia mapumziko katika mechi hii Simba walikuwa tayari wanamiliki mpira kwa zaidi ya 60%, kwa sababu kuanzia dakika ya kwanza Al Ahli Tripoli walikuwa wakizuia zaidi, wakisubiri kushambulia kwa kushtukiza. Simba mpaka mapumziko, mbali na possession, umiliki wa 60% plus, lakini walikuwa wamepiga mashuti, tunasema shots. Mashuti Simba walikuwa wamepiga manne, kati ya hayo manne yamelenga lango, ilhali Al Ahli Tripoli walikuwa wamepiga shuti moja tu, moja hilo lililenga lango katika dakika 17 litokanalo na yale makosa yaliyofanywa na safu ya ulinzi ya timu ya Simba na Mabululu kuadhibu. Hii ni kiashiria tu namna gani Simba ilikuwa ikicheza vyema kutekeleza mipango ya mwalimu Fadlu Davids. Katika kipindi cha pili mabadiliko kadhaa yalifanyika. Hapa sasa tutaona majibishano ya kimbinu. Ni kwa sababu gani? Baada ya Simba kufunga lile bao katika dakika 61 lililowekwa na Leonel Ateba Mbida, mwalimu Shukri Al-Qatwi miongoni mwa mabadiliko alifanya ni pamoja na kumtoa kiungo wake nyota katikati. Huyu sio mwingine isipokuwa ni Ghilian Shaaleli, nyota ambaye msimu uliopita alicheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na klabu ya Esperance de Tunis, ambapo waliishia fainali hiyo huku mabingwa wakiwa Al Ahly. Sasa yeye alimtoa na badala yake alifanyaje? Alimuingiza striker Ahmed Krawa, mchezaji wao nyota katika upachikaji mabao katika ligi kuu ya Libya. Yeye ndo alikuwa kinara akiwa amefunga mabao 12, kinara wa mabao ndani ya klabu ya Al Ahli Tripoli. Lakini hiyo haitoshi, hii alifanya mabadiliko haya dakika 63, ikiwa ni dakika mbili tu baada ya bao la Ateba. Katika dakika 65 akafanya mabadiliko mengine mwalimu Shukri Al-Qatwi. Safari hii alimuingiza striker mwingine Aljazuli Noah. Huyu ni mshambuliaji wa kimataifa kutoka Sudan ambaye aliongezwa katika kuhakikisha Al Ahli Tripoli ya mwalimu Shukri Al-Qatwa inasawazisha bao, kwa sababu tayari Simba alikuwa na mabao mawili. Kwa hiyo kwa nyakati hizi aliifanya Al Ahli Tripoli iwe na mastriker watatu kulielekea lango la Simba, huku pia wakibadilisha staili yao ya kushambulia kama walivyoanza nayo katika kipindi cha kwanza kupiga mipira mirefu, lakini katika kipindi hiki cha pili wakiwa nyuma, mipira hiyo mirefu ikawa mingi zaidi. Matokeo yake ni nini? Fadlu Davids akajibu mapigo ya mabadiliko haya, akafanya mabadiliko kadhaa. Mojawapo ilikuwa ni kumtoa Yusuf Kagoma katika dakika ya 75 na kumuingiza Fabrice Luamba Ngoma ambaye urefu wake ni zaidi ya futi 6 kukabiliana na mipira mirefu kutoka kwa wachezaji wa Al Ahli kuelekea kwa washambuliaji wao Aljazuli Noah kwenda kwa huyu Krawal Ahmed pamoja na Agustinho Mabululu. Lakini hiyo haitoshi, akafanya mabadiliko mengine tena yakihusisha Jasha Ahua kutoka na kuingia kwa wachezaji kama Kevin Kijiri ambaye ni beki mwingine. Alimtoa pia Joshua Budo Mutale, alionekana kuchoka kutokana na kazi kubwa aliyofanya, na badala yake kumuingiza Erwin Charles Balua. Matokeo yake Simba katika kuelekea mwishoni mwa mechi, Ateba alikuwa nje, Kibu Dennis Prosper alikuwa nje, walikuwa na mshambuliaji mmoja tu wa kiasili ambaye ni Erwin Charles Balua aliyekuja kuadhibu Al Ahli kwa bao lile la tatu. Lakini ilikuwaje Simba wakashinda mechi hii? Ni mbinu za mwalimu Fadlu Davids na kujituma kwa wachezaji wake. Kwa sababu gani? Mbinu mojawapo alifanya ni kumpanga leo hii Kibu Dennis Prosper kama miongoni mwa washambuliaji wake wa kutokea pembeni. Kwa sababu gani? Mechi iliyopita Al Ahli Tripoli katika ujenzi wa mashambulizi yao walikuwa wakimtumia zaidi beki mbili wao. Huyu sio mwingine ni Thierry Manzi, mchezaji wa kimataifa kutoka Rwanda, umri miaka 28, ndiye aliyekuwa akipanda panda, akiongeza mapana ya uwanja na kuwapa fursa kiungo wake huyu Kamaldin Taifor pamoja na winga wake El Gaib kuingia ndani na kuongeza idadi ya washambuliaji kwa Al Ahli Tripoli. Lakini leo hii baada ya kumuingiza Kibu Dennis Prosper ambaye ni mzuri pia katika kupigania mipira, Thierry Manzi hakuwa akipata fursa ya kupanda panda. Kwa hiyo Simba ikawa salama wakati Kibu Dennis Prosper akiwa uwanjani. Kwa hiyo mbali na kufunga bao, Kibu Dennis Prosper kazi kubwa leo hii alifanya katika muda mwingi wa mechi kabla ya kutolewa Ni kuhakikisha mashambulizi kutoka upande wa kulia kwa Thierry Manzi hayawi kama vile ilivyokuwa Libya. Hilo ni eneo mojawapo. Lakini eneo lingine, substitutions, mabadiliko aliyofanya kuelekea mwishoni mwa mechi kukabiliana na mipira ya juu kutoka kwa wachezaji kutoka kwa timu ya Al Ahli Tripoli. Mwisho wa siku akawa akizuia zaidi na kushambulia kwa kushtukiza, akimeza mashambulizi hatari kutoka kwa mpinzani wake Shukri Al-Katu wa Al Ahli Tripoli. Mwisho wa siku Simba wakaibuka na ushindi huo, lakini ulikuwa ni ushindi mnono, ushindi safi. Wazungu wanasema well beaten. Hawa Al Ahli Tripoli walipigwa kipigo kizuri, kwa sababu sio tu kufungwa 3-1, walikamatwa pia. Simba walimiliki zaidi mpira, Simba walifanya majaribio mengi zaidi, kwa sababu mpaka mwisho wa mchezo Al Ahli Tripoli mashuti waliopiga yalikuwa mawili tu ya kulenga lango katika mechi nzima, dakika zote 90, kuonyesha namna gani walishikwa karibu katika maeneo mengi muhimu. Simba hiyo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Tactical genius Fadlu Davids, lakini Simba mnyama. This is Simba. Matokeo yake ni furaha kwa Tanzania, furaha kwa wanasimba, kwa sababu timu yao nyingine inafuzu hatua ya makundi michuano ya klabu ya CAF baada ya watani wa jadi wa Simba kutangulia katika makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wamejibu mapigo ya watani zao wa jadi nao kufuzu kwa hatua ya makundi, lakini katika kombe la shirikisho barani Afrika kuwapa furaha Tanzania, kumpa furaha Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa akiwaunga mkono kila wanaposhinda, kila bao anawapa milioni 5-5 kama chachu. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.